Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam BRT. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze kamati yangu ya uwekezaji. Tumefanya kazi ya kutosha pamoja na kwamba muda wakati mwingine ulikuwa sio rafiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekezaji uliofanyika na serikali BRT ni uwekezaji mkubwa sana, lakini tija yake haipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi huu umefanyika katika awamu tatu. Awamu ya kwanza na ya pili imetumia bilioni 847. Awamu ya tatu imetumia dola za Kimarekani 148.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya kwanza imekamilika. Awamu ya pili kwa asilimia 55. Lakini nini ilikuwa malengo ya uwekezaji wa eneo hili? Ilikuwa ni kupunguza changamoto ambayo wanaipata wananchi wa Dar es Salaam. Lakini pamoja na hiyo awamu ya kwanza kukamilika, tija yake ikoje? Changamoto bado ni kubwa. Naomba nishauri mambo yafuatayo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukiangalia kwanza kwenye mabasi yenyewe yaliyopo ni 100, wakati yaliyokuwa yanahitajika ni 305. Kwa hiyo bado hatuwezi kufikia malengo ya kuondoa hiyo changamoto ambayo wanaipata Watanzania wanaoishi Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ni za mkopo. Yaani awamu ya pili wana mwaka mzima hawajapata mkandarasi wa kuendesha, wakati tumechukua fedha za mkopo. Huu ni uwekezaji ambao hatuwezi kufurahishwa kama kamati, kama bunge. Tunahitaji uwekezaji wenye tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishauri serikali badala ya kulipa mkopo ambao utakuwa hauna faida kwa Watanzania, tuchukue hatua za haraka kutafuta mtu ambaye anaweza kuendeleza hili jambo kwenye hii awamu ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kuna eneo ambalo lilikuwa linajaa maji pale Jangwani. Tunajua kwamba kuna fedha zimepelekwa pale, wachukue hatua za haraka ili jambo hili tuweze kufikia malengo ambayo tulikusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakwenda haraka kwa sababu ya muda, lakini miundombinu yote iboreshwe ili tuone malengo ya uwekezaji ambao serikali imeweka. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya jambo kubwa kwenye hili eneo. Si jambo baya kusema kwamba serikali imefanya vizuri kwenye hili eneo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kufanya vizuri na fedha ambazo tumewekeza hapa zaidi ya trilioni 27, usimamizi ukoje kwenye eneo hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuwekeza fedha zote hizi alafu stesheni za mizigo zikakosa barabara. Hili jambo kwani lilihitaji nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri kulingana na uwekezaji uliofanyika kwenye eneo hili tulipe kipaumbele kuboresha miundombinu kwenye hizo stesheni za mizigo. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba kuna hujuma zinazoendelea kwenye hiyo miundombinu. Kama tumewekeza zaidi ya trilioni 27, tunashindwa nini kufunga kamera kwenye hayo maeneo ili kuonyesha tija ya uwekezaji ambao tumeufanya? Na ishauri serikali, ni jambo muhimu tulisubutu, ambayo leo tukisimamia vizuri eneo hili yawezekana tukawa mfano wa kuigwa upande wa Afrika na Afrika Mashariki. Lakini tusiposimamia vizuri itakuwa ngumu. Na kwenye eneo naweza nikashauri, wajibu wa kamati hii ni kuona tija ya uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukajikita serikali kwenye kutengeneza miundombinu. Kama kwenye usimamizi bado ni shida, tuwatafute wawekezaji waje na treni zao kuja kuendesha kwenye miundombinu ambayo serikali tumewekeza, kwa sababu shida ni kubwa sana kwenye usimamizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, linaweza likaonekana ni jambo geni, lakini kama hata ndani kwenye huduma zake bado ni hafifu ndani ya treni. Kama sisi tutajikita kwenye miundombinu peke yake, alafu wakaja wawekezaji tukafungua milango wakawekeza, tunaweza tukaona tija ya uwekezaji kwenye ile eneo ambalo tumewekeza kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, unaona hizo huduma za humo ndani, tunaona kazi kubwa ambayo alifanya Mheshimiwa Rais upande wa Royal Tour. Lakini haiwezekani kuanzia asubuhi mpaka jioni, Dar es Salaam mpaka Dodoma ni hilo moja tu, Royal Tour, Royal Tour. Watu wanaokuja ni wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri tunaweza tukatumia pia hata hilo eneo kwa ajili ya matangazo na watu wakalipa, serikali ikapata fedha, matangazo mbalimbali. Watu waliomo mle ndani wengine ni wageni, wakanufaika na treni badala ya kupanda tu, lakini wakanufaika kuangalia yale matangazo na wakawekeza kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi nyingine ya kuja kuhitimisha hoja ya kamati. Na awali ya yote niweze kuwapongeza na kuwashukuru waheshimiwa wabunge ambao wamechangia hoja yetu ya PIC, na wengi wamejikita kwenye maeneo kama matatu hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamejikita kwenye mradi wa BRT. Kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, BRT ni mradi ambao kimsingi serikali imeweka hela nyingi sana. Awamu ya kwanza na ya pili serikali imeweka zaidi ya bilioni 847. Awamu ya tatu serikali imeweka bilioni dola milioni 148. Ni fedha nyingi sana za Tanzania, kwa sababu hata hii mikopo ambayo tumekopa inaenda kulipwa na kodi za Tanzania. Tija yake inakuwa ndogo kama alivyosema na tulivyosema kwenye kamati, kwa sababu awamu ya kwanza inatakiwa ya operate mabasi 305, lakini yana operate mabasi 100 peke yake. Haya, awamu ya pili mradi umekamilika, lakini hakuna mwekezaji ambaye anaendesha mradi ule. Haya, awamu ya tatu tuko almost 50% ya utekelezaji, lakini mchakato wa kutafuta mwendeshaji haujaanza. Hii haikubaliki Mheshimiwa Mwenyekiti, haikubaliki hata kidogo. Lazima serikali ichukue hatua kuhakikisha kwamba hizi fedha nyingi ambazo ni za walipa kodi wa Tanzania, usimamizi unakuwa ni mzuri kuhakikisha kwamba mradi huu unakuja kuwa na tija ambayo ilikusudiwa wakati wa kubuniwa kwake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumza kuhusu TFC. Na nimpongeze hata Mheshimiwa Waziri amezungumza jambo hili. Sisi hapa tunataka kiwanda cha kutengeneza mbolea, sio cha kubrendi mbolea. Kuna kiwanda cha kuchanganya mbolea na cha kutengeneza mbolea. Hapa Tanzania hatuna viwanda vya kutengeneza mbolea, tuna viwanda vya kuchanganya mbolea. Kwa hiyo tunataka kiwanda kikubwa ambacho cha kutengeneza mbolea, tusiagize mbolea kutoka nje. Na tumekaa na TFC tumezungumza nao, ina cost kati ya dola bilioni 1 mpaka dola bilioni 1.5. Wakati huo sisi tunatumia zaidi ya dola milioni 500 kila mwaka kuagiza mbolea kutoka nje ya nchi. Kujenga kiwanda hapa maanake tunapunguza matumizi ya fedha za kigeni kwenda nje ya nchi. Lakini hiyo tunaozalisha hapa hataimaliza, tutauzia mpaka West Africa hapa. Kama tumeweza kujenga reli, tumeweza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, hili jambo haliwezi kushinda serikali. Serikali tunataka itujengee kiwanda cha kuzalisha mbolea hapa, sio cha kuchanganya mbolea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumza pia waheshimiwa wajumbe wengi kuhusu ATCL. ATCL tunaipongeza sana serikali, inafanya uwekezaji mzuri sana kwenye ndege. Imenunua so far ndege zaidi ndege 15. Na hiyo hapo kwetu tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Tulikuwa tumezoea ukienda huko nje ndio unakuta wa ndege ya watu wamepanga. Siku hizi ndege zetu pia zinaonekana mpaka nje ya nchi huko. Lakini hoja msingi ni kwamba hizi ndege hazimilikiwi na ATCL, TGFA ndio wanamiliki. Hayo yote ni serikali, hasa kwa sababu ziko chini ya TGFA, maana yake nini? Vitabu vya ATCL havisomi vizuri, mizani yake inakuwa haiko vizuri, hakopesheki kwa sababu anakuwa na madeni, anadaiwa, inakuwa changamoto. Sasa yote ni serikali, tunataka tu ule umiliki na mchakato unaendelea. Sema umechukua muda mrefu, na ndio tunasema angalau mpaka Juni mwaka huu shughuli hii iwe imekwisha kamilika, ili tuwe na vitabu safi vya ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuhitimisha hoja yangu. Na kushukuru kwa namna ambavyo umetuguide na kutuongoza kwenye kikao hichi. Naomba kutoa hoja. Asante sana.
Waheshimiwa, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa nitawahoji wanaoafiki taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma na maoni na mapendekezo yake waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Bunge sasa limepitisha taarifa hii, maoni na mapendekezo yake kama yalivyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati kwa niaba ya kamati nzima.
Ninamwita sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, Mheshimiwa Njenza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa hii fursa ya kuhitimisha hoja za kamati yetu. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana tena sana wabunge 13 ambao wamejadili hoja hizi, wakiwemo mawaziri makini wawili. Nawashukuru sana kwa sababu wote wameunga hoja, na kwa kweli inaonyesha kwa kiasi gani bunge lako mwenyekiti linatilia maanani ushirikiano kati ya serikali na bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ambayo yamezingatiwa ni yale ambayo yako kwenye taarifa zetu. Kwa upande wa wabunge, wamesisitiza kuboresha mifumo ya TRA ili iweze kusomana, lakini pia iweze kuongeza mapato. Na hili mwenyekiti, nafikiri liwe ni sisitizo kwa bunge lako ya kwamba TRA inahitaji mifumo yake iweze kuboreshwa, iweze kusomana na iweze kufanya kazi zote zile zinazotakiwa. Na kwa sasa hivi kwa sababu kuna artificial intelligence, iingize hata mifumo ya kisasa kama artificial intelligence ili kila anayepaswa kulipa kodi aweze kulipa kodi. Lakini lingine ambalo limesisitizwa Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala zima la kupromote cashless economy, malipo ya pesa taslimu. Na mwenyekiti, ukiangalia kwenye taarifa yetu ya kamati ya budget tumekuwa tunalisisitiza mara nyingi hili, na tuendelee kusisitiza kuhakikisha kwa uharaka zaidi serikali ilete tamko la kwamba malipo yote yasifanyike kwa pesa taslimu, na hili litalenga kuongeza hata wigo wa mapato, na malipo ya pesa taslimu iwe kwa kiasi kidogo kama alivyowasilisha au pendekeza Mheshimiwa Nahodha, isizidi 200,000. Na hilo tumeona hata majirani zetu wamekuwa wakifanya hivyo, ya kwamba ukipanda bajaji au daladala hulipi kwa keshi, ukilipa kwa keshi majirani zetu wanatushangaa, wanasema Tanzania mbona bado mko nyuma sana. Kwa hiyo tunakuomba hili liweze kusisitizwa, na hili litasaidia sana kuongeza mapato ya serikali. Lingine ambalo limesisitizwa mwenyekiti ni kuongeza mapato ya forex. Na hii msisitizo wake utauona namna gani wakulima kwanza wanampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuongeza bajeti kwenye kilimo, kwa sababu bajeti ya kilimo na kilimo ndio kinaibeba Tanzania, kinaajiri watu zaidi ya 60%. Kwa hiyo ukiongeza bajeti ya kilimo ina maana itaongeza hata ukuaji wa uchumi kwa kiasi kikubwa. Lakini pamoja na kuongeza bajeti ya kilimo, tuhimize serikali iangalie ni jinsi gani tuweke viwanda kwa ajili ya kuchakata mazao yetu. Tusipeleke mazao yetu kuuzwa nje ambayo hayajachakatwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hili linaweza kuwa kapo la chakula sio kwa Afrika tu, lakini kwa dunia nzima. Nafikiri tuione hiyo ya kwamba sisi ukiangalia na mataifa mengine na nchi zingine, kwa hili tuna competitive advantage. Kwa hiyo hata waziri wa mipango anapotayarisha mpango wake mpaka mwaka 2030 uzingatie hilo. Tanzania iwe na mikakati ya makusudi ya kuhakikisha kuwa sisi kilimo ndio kinatubeba, na kilimo kitatubeba kuweka ufanisi, lakini kitatubeba kuhakikisha kuwa tunaweka viwanda ili wakulima wetu waweze kupata bei nzuri. Lingine mwenyekiti, ambalo limezungumzwa kwa kiasi kikubwa ni swala zima la maboresho Ya bandari yetu. Lakini wabunge wamezungumzia zaidi zaidi kuhusu uwekezaji wa DP World kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli mwenye macho haambiwi tazama, na hili limeonyesha dhahiri ya kwamba ni kiasi gani sekta binafsi inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kusukuma, kuweka msukumo kwenye uchumi wetu. Mapato yanayopatikana sasa hivi kwa kiasi kikubwa yanatokana vile vile na uwekezaji wa DP World. Ni kweli hata wabunge tulipigwa madongo, serikali ilipigwa madongo kwa ajili ya DP World. Lakini kuna msemo unasema, the best revenge is success and good work. Huna haja ya kujibishana na maadui zako. We lenga kwenye kufanya kazi kwa bidii, matokeo ndiyo yatakubeba. Na hicho ndio ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, ya kwamba amehakikisha kuwa waliopiga kelele wote yeye alikaa kimya, lakini leo kimya kimya wao wenyewe wanasema kwa kweli lile jambo ni zuri, na hilo litatuweka mahali pazuri sana, ukiangalia na ushindani wa bandari yetu ya kwamba inashindana na nchi mbalimbali, na sisi ili tushindane, reli zetu ziweze kufanya kazi vizuri, ni uboreshaji wa bandari yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ni mapato yatokanayo na mashirika yetu ya umma. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mipango amelizungumza hilo, kuwa azingatie kuhakikisha kuwa serikali inatazama kutoa ruzuku kwenye mashirika yetu yanayofanya kazi kibiashara, lakini kalisema kuwa serikali isishindane na sekta binafsi, na nilisema kwenye taarifa yangu ya kwamba mashirika ya serikali, mashirika yetu ambayo serikali ina asilimia kidogo ndio yameleta mapato makubwa kwenye kapu la mapato ya serikali. Kwa hiyo tuangalie namna gani haya mashirika ambayo yanafanya kibiashara kuyaprune, kuhakikisha kuwa tunabaki na mashirika ambayo yatafanya vizuri badala ya kuwa mzigo kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kuhitimisha, nakushukuru sana waheshimiwa wabunge na nawashukuru mno. Nawashukuru mno. Naomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa waheshimiwa wabunge na wahoji wabunge wanaoafiki taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti pamoja na maoni na mapendekezo yake waseme ndio.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.